Hapo baadaye. Lakini kwa sasa hebu tuangazie taarifa nyingine ambapo hali ya taharuki imetanda katika kisiwa cha Wasini huko Lungalunga baada ya maafisa wa polisi pamoja na masorovea kuvamia kisiwa hicho usiku kwa kuamkia leo kujaribu kupima ardhi hiyo yenye ekari 289 inayodaiwa kumilikiwa na bwenyenye mmoja. Wakazi hao wanapinga upimaji upya wa ardhi ya kisiwa cha Wasini kwa madai kuwa itapelekea zaidi ya familia 100 kupoteza ardhi zao mikononi mwa bwenyenye huyo.
Kweli alfajiri ilipotukia tukio, sisi tuka strike kwamba wasikuje kijijini, waliteremshwa jeti ya Navy ni mbali na hapa kijijini, tukawazuia, tukasema kama ni lengo ni kupima, tuweni mtumalize, mpate njia mwende mkapime, lakini bila ya hivyo sisi hampiti, hamwendi kokote, tumalizeni kwanza, na twasema hatukubali.
Sisi twateswa na mapolisi, twanyanyaswa, twadhalilishwa na hatujui twende wapi. Sasa je, sisi nauliza serikali kuu, sisi si wananchi wako tuteswao namna hii? Sasa mimi naomba mtuingilie hii kesi hii imalizike, iwe mwisho, tujue mwisho wetu.
Serikali iangazie Wasini. Wasini ni nchi ya amani. Kwa nini mtu mmoja, mtu mmoja jamani, mtu mmoja? Kwa nini mtu mmoja alilie kisiwa chote ni chake? Kwani yeye ni nani? Alipasuka hapa kwenye hichi kisiwa ama alikuwa hapa na alikuwa na wenzake? Jamani, hii sasa hii tumechoka, tumechoka. Vichwa vyetu sasa hivi vinapasuka kwa ajili ya mtu mmoja.
Tunajua mambo ya usorovea na ni maajabu kwamba usorovea unaweza fanyika usiku. Usorovea tunafahamu ukifanyika ni mchana, ambapo yule mwenye kupimiwa anajua mpaka wake ni ule.